Haya, asanteni sana Wakenya wenzangu. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Mila nataka nimshauri Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hivi ya kwamba wazungu walisema when the deal is so sweet ama so good things twice. Wakati vitu zako ziko salama, ziko njia nzuri, fikiria mara mbili ya kwamba kama wale masidi akina Mudavadi ambao ni wasidi, tuko na yale clip wakisema kwamba Raila Odinga ni mzigo. Leo ndio wanasema kwamba wanakampeni Raila Odinga akuwe mwenyekiti wa AU. Ni nini wanaona ndani ya Raila Odinga ambao waoni wakikuwa hapa Kenya? Ni nini William Ruto anaona kwa Raila Odinga ambayo astahili kukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya? Na ni nini ambao hawa wanasiasa kutoka kwenye Kenya Kwanza wanaona ndani ya Raila Odinga ambaye yeye ndiye anafaa kukuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika? Lakini wakati Raila Odinga anatafuta kiti ya rais hapa Kenya, haifai, ni mzee yenye hana mpangilio ya kufanya maendeleo, hana njia ya kubadilisha Kenya. Vitu mbili ambavyo ni tofauti. Ni nini ambayo Mudavadi ameona kwa Raila Odinga maana anaona ya kwamba Raila Odinga anafaa tena zaidi kupewa hiyo kiti? Hizi ni siasa ya hooliganism, udictatorism, ugandamizaism na blackmail. Raila Odinga kama baba yetu anafaa kujua ya kwamba ana blackmailiwa. Kuna nchi matatu ambayo Kenya wanafikiria kwamba itakuwa wajinga kama nchi yetu. Hawatakuwa wajinga. Nchi moja ni Somalia. Hizo ni nchi wata make sure walete, watahakikisha kwamba walete mtu kwenye meza. Guinea Bissau. Hizo ni nchi lazima walete mtu yao kwa meza. Namibia. Hizo ni nchi yenye lazima ukuje na mtu wao kwa meza. So ni jukumu gani ambayo Kenya wanataka kujaribu kuwaongeleza hawa ili ibaki ni Kenya ndio wako na hii huyu mtu mmoja? Je, sheria African Union inasema hivi, hata Raila Odinga kuwe mtu mmoja kwa debe, lazima apigiwe kura na inchi 30 na nje kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza inchi 34, awamu ya pili inchi 34, awamu ya tatu inchi 34. Ndugu yangu, unajua siasa hizi ni nchi kama Somalia hawajakai kuwa katika njia mwafaka upande wa maendeleo, na nataka niwapee njia mwafaka jinsi siasa itachezwa. Russia and China watakuja kukuwa na influence na mtu ambaye anakuwa mwenyekiti wa Jamhuri wa Afrika. Kenya yetu ni ngumu Raila Odinga kupata hii kiti kwa sababu kitu moja. William Ruto amekuwa kikiragosi ya watu wa Amerika. Upande wa Amerika, China na Amerika wapatani. Walikuwa na beef ya upande wa Google, ikaleta shida hadi Huawei mobile ikatolewa. Hiyo apps ikatolewa kwa Google, kwa Huawei. Hii ikaisha. Wakakuja tena terms of business, hii wanang'ang'ania mambo ya TikTok. US wanataka kununua, la sivyo wafunge. Ndugu yangu, China and Russia ni kitu kimoja kwa business na mawazo. Naangalia Russia, Amerika mwenyewe ambaye anajigamba ya kwamba ni superpower, ameshinda kumaliza Russia. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wamezingira Russia ambao wanaona kwamba Russia ni more superpower kushinda hii US. So term of business utapata kwamba kuna nchi ambao wataenda kusimama against Kenya. Na ni nchi moja. Hizi vitu ambao unaambia kwamba tutakupea commission ya kwamba wewe utasimamia kitu fulani, hiyo kwa kinji kama Somalia hatakubali ya kwamba watasimama, wataleta mtu yao ili hii mtu wao asimame kwa hadi kwa kiti ya African Union Chairmanship.
Hii ukiangalia Steve Mbogo amejaribu kufafanua, lakini kwa sababu Mkenya ni mtu ambaye macho amefunga, ikisafanyika itakuja. Kuna kitu inachezewa Raila Odinga ya kwamba the East Africa Community, Tanzania, Kenya, Rwanda, Uganda, DRC Congo and Sudan Southern. Hizi ni nchi kama ngapi? Sita. Wao watapigia, lakini kwa sababu kisiasa wataona ya kwamba Somalia huwa haiko in good term na Kenya, waambie wewe simamishe mtu wenu. Hii ni siasa ya hooliganism, siasa ya ukumbavu yenye sisi unapiga mkono, hey, wacha aende, lakini kuna mtego. Ataanguka ambia kwamba tulijaribu kusaidia huyu mzee akuwe mwenyekiti akashindwa. So Kenya yetu ndiye ataweza. Kama hizi nchi ya Afrika ndiye amemkataa, hapa kwetu tutamkubali. Siasa mara mbili. Wakati unaona mpangilio yako iko sawa, maasidi ama maadui zako wanapiga makofi na wanasema ya kwamba unastahili hapo, fikiria mara mbili. Kuna kitu wanajua yenye wewe mwenyewe saa zingine wewe hujui. Ndio baba ni baba yetu anajua, lakini siasa ni kama hizo. Ndugu yangu, mtu ambaye ametusumbua, ambaye ametuambia kwamba Kenya hatuwezi weka Kenya kwa mkono ya Raila Odinga, wao ndio leo wamesimama mstari wa mbele kusupport Raila Odinga kukuwa mwenyekiti wa Afrika. Wengi wao sasa hivi waishi Kenya, wanaishi kusunguka nchi za Afrika ili Raila Odinga kuwe na influence ya kukuwa mwenyekiti wa Afrika. Hizo ni siasa, lazima uangalie kindani. Kuna nchi moja itasimama kutoka hapa East Africa. Kuna nchi moja itasimama ambao hiyo nchi ikisimamisha mtu yao hadi kwa debe, just believe me, Raila Odinga atakuwa mwenyekiti wa African Union, kwa sababu zile sheria za Raila Odinga na mwendo yake. Kuna nchi mingi nimekuhesabia, Russia na Chinese hawatakuwa wanakubali kitu kama hivyo, kwa sababu Amerika ameingisha mzizi yake Kenya chini ya uongozi wa William Ruto, so hawa wapatani. So hiyo ndio maoni yangu. Wale wafuasi wa Raila Odinga ambao wanapiga makofi, ngojini Raila Odinga atanyolewa kule mbele.